Wala hawai, unafanya mambo kwa wakati na kuamini.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa D&A TV? I hope leo utakuwa uko vizuri kabisa kabisa kabisa. E bwana, yule mtu ambaye ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii na msanii Nandy ameweza kumposti akiimba wimbo wa Asante wa Nandy. Bana, leo niko naye hapa. Mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa, mambo vipi kaka?
Safi. Watu wengi nataka kujua unaitwa nani kwanza?
Yes, kwa majina yangu naitwa Paul Samuel. Ya, japo wengi sasa hivi wananiita Paul Masauti.
Paul Masauti.
Ndio.
Hivi kipaji chako ulianza kukigundua wakati gani, ukiwa mtoto au ukiwa wapi?
Ya, kipaji changu nimeanza kukigundua tangu nikiwa naanza kujielewa mashuleni na wapi, ila baada ya kuwa najiona hivyo, mama pia alishawahi kuniambia unapenda sana kuimba imba tangu ulivyokuwa mtoto na nini, nilikuwa nakuona unapenda kucheza cheza, ukisikia muziki unacheza cheza. Kwa hiyo mimi nadhani tangu way back kabisa.
Lakini nikikutazama wewe ni mtu ambaye hauna masikitiko, yaani uso wako una nuru na amani kabisa. Vipi yani umewezaje kuwa na amani kiasi hichi na kulingana na hali uliyokuwa nayo?
Yaani niko hivi kwa sababu baada ya kugundua kwamba Mungu hajakosea na Mungu alikuwa na kusudi na mimi. Way back zamani nilikuwa najisikiaga vibaya, maana kulikuwa namna tunatengwa, tunanyanyapaliwa, yani mambo ni mengi, ila baada ya kugundua kumbe kuna kusudi ndani yangu la Mungu, ikabidi niwe na furaha, yani tena na enjoy sana, wala sijutii kuwa hivi. Ndio.
Na hapa ni Dar es Salaam, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Mwanza, nyumbani Mwanza kabisa.
Ole Sukuma.
Na Lensukuma gete.
Muongea na Sukuma wenzio.
Ya, unena Lensukuma gete.
Okay, ndugu Paul, naomba utupitishe kidogo kwenye historia yako wakati unazaliwa mpaka hivi leo unavyofika, ni changamoto zipi ambazo umeweza kuzipitia?
Oh, okay. Da. Kiukweli na story moja nasikitishaga sana. Yaani na story ambayo waga sio, yani najisikiaga vibaya sana hata kuambia watu kwa sababu kipindi mimi nakuwa, kwanza nilizaliwa sio hivi. Yaani nilizaliwa zaidi ya hivi, nilikuwa mlemavu zaidi, yani nilikuwa nimejipinda pinda sana. Namshukuru tu Mungu, juhudi za madaktari na mama kunipeleka peleka hospitali mara kwa mara, angalau nikawa hivi. Lakini kuna story ambayo mama alishawahi kuniambia, maana katika ukuaji mama anakuwa ananihusia, ananielezea maisha way back ili na mimi nipate cha kufanya mbeleni. Mama alishawahi kuniambia kipindi tu aliponizaa, yani nilivyotoka sasa nikaonekana wa hivyo, ambao walikuwepo ndugu, majirani, marafiki, yeah, hadi watu wa karibu kabisa ambao yani huwezi kudhania, walimwambia mama, huu ni mtu wa namna gani? Kwenye ukoo wenu mbona hayupo? Kwenye ukoo wetu hatujawahi kumuona. Yaani kabla hajawa mkubwa inabidi tu mtupe chooni au kamtelekeze sehemu tu aliwe na wanyama. Ya kwa hiyo inanihuzunishaga sana kila nikisema, ila namshukuru Mungu kwa neema zake na upendeleo. Ndio maana hadi leo huwaga najivunia, naona natabasamu tu muda wote kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na mimi. Mungu alipiga, yani mama yangu alipigana nao sana, aliwakemea sana kwa sababu miezi 9, yani miezi 9 amenitunza, afu from nowhere tu anitupe au aniache. Hiyo mama kubaliana nao. Kwa nashukuru sana Mungu, maana mama yangu angeshawishika au mama yangu tuseme angewasikiliza, mimi leo nisingekuwepo.
Na ulijisikiaje pale mamako alivyokuambia historia kwa hiyo kwamba walimshauri akutupe, na wale ndugu zako ukiwa unaona unaonaje?
I say kikubwa, yani uzuri ni kwamba sikuwahi kumpeleleza mama ni watu gani. Yaani kwa sababu sikutaka mambo mengi, maana mimi nilianza kujua kusudi la Mungu tangu nikiwa shule ya msingi. Niliona kabisa nikifanya kitu Mungu anaonekana. Kwa sikutaka kumpeleleza mama, ila mimi nadhani Mungu sasa anawaonyesha. Yaani kama bado wako hai, Mungu anawaonyesha sasa kwamba hiki kiumbe nilikiumba kwa kusudi langu. Na mimi najivunia sana mamangu, najivunia sana mama. Na amewabadilisha kweli, wengi wananifuata, wengine wana hivyo wananichukua. Yaani kiukweli najivunia sana mama yangu.
Na pale ulipokuwa shule vipi wanafunzi aidha walikuwa wanakubagua au mlikuwa mko pamoja nao?
Yaani namshukuru Mungu kwa sababu nimepitia kwenye shule ambazo ni za special za watu kama mimi. Yaani nilipata mfadhili tu nilipo 2008. Yule dokta ambaye sasa mama alikuwa anipeleka ndo aliamua kunifadhili, kanipeleka shule maalum. Namshukuru Mungu nilikutana na watu ambao tunafanana. Kwa maisha yakawa mazuri, tukajifunza kule, ndio maana mimi ni jasiri na nini. So tulipata kule mafunzo makubwa sana. Tulielewesha sisi sio watu wa kujikatia tamaa na nini. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Na ulipokuwa unatoka sasa Mwanza kuja Dar es Salaam, ulikuja kwa ajili ya kufanya kazi gani na ulikuwa unatarajia ufikie wapi?
Yaani nilikuja kwa ajili ya biashara. Yaani lengo langu kubwa lilikuwa ni kufanya biashara ndogo ndogo ili siku moja nije kuwa na, yaani nije kuwa na hadhi moja fulani ya maisha nzuri.
Na mwenyeji wako alikuwa ni nani?
Kiukweli sikuwa na mwenyeji. Yaani kwa sababu nilisoma Dar, kulikuwa na experience ya kuishi Dar. Nilitoka nyumbani nikiwa najua sina ndugu, kwa nitakapofikia ndo hapo hapo. Kwa nilifika stand nikalala sana nje hapa hapa Mbezi. Nimelala nje miezi mitatu.
Na ulipokuwa unalala nje wakati huo ulikuwa unashughulika na biashara zako hizo ndogo ndogo?
Kipindi sana nalala nje kwa sababu mimi nilikuwa na kipindi mara nilivyomalizaga form 4 nilienda kusoma kidogo IT. Japo ada haikuwa kubwa, lakini kipindi nasoma IT kulikuwa na jamaa ambaye anipeleka chuo college, alikuwa anifundisha bajaji.
Ah, okay.
Kwa kipindi nakuja hapa Dar, nilikuwa naenda posta Mnazi Mmoja, kuna jamaa zangu kule tumesoma nao, wao wanaendesha bajaji. Nilikuwa naenda pale angalau nipate day work, lakini nilikuwa sipati, japo ndo akawa ananiungia ya kula hivyo kila siku. Kwani nimeishi karibia mwezi mzima naungiwa hela ya kula na washikaji tu familia.
Na washikaji.
Ila sikuwahi kukaa barabarani kuomba. Yaani leo nilikuwa naikataa kabisa.
Au rafiki zako wa posta walikuwa wanaendesha bajaji wakakufundisha, wakati wewe uko hapa Mbezi hawakufikiria namna nyingine ya kukusaidia na wewe upate bajaji yako kuendesha?
Walikuwa wananipa mawazo na hivyo, kaka, inabidi sasa ufanye mpango uende kwa bosi, maana kulikuwa na bosi wao pale, upate bajaji na hivyo. Lakini ujue Mungu kama anakusudi na wewe, kuna namna tu utakuwa unakuipa nazo hizo mambo. Ya kwao nikawa kuna siku nikapata kimtaji, nilianza kuuza pipi hapa, kimtaji tu cha 10,000 na kitu. Nikaanza kuuza hapa, haikupita hata wiki ndio huyo mama akaniona.
Okay. Na huo mtaji ambao uliupata wa 10,000 na kitu ni mtaji ambao ulipatiwa na nani?
Hao jamaa zangu, yani ile ya kula unaweza ukanywa hata maji ya kandolo kwa siku na biskuti ukameki. Kwa sababu nilikuwa nalala hapa nje, nilikuwa naona jinsi watu wanavyofanya biashara, wanachukua hata pipi za 3,000 zinakuzalishia.
Washikaji zako sasa wanajisikiaje sasa hivi ulivyo?
Ase na tuna group la hao wadau tuliosoma wote. Ase wanajivunia sana, wanipa big up sana na wanaona kitu, wananiambia bro utafika mbali, una kitu. Kwa nashukuru sana, yani Mungu amenipitisha katika njia ambazo kiukweli zinanipa faraja, zinanipa moyo wa kuendelea kufanya kitu.
Wakati unatoka unakuja Dar es Salaam, lengo kuu lilikuwa ni nini labda?
Ya, mi nilitoka nyumbani kwa nia tu ya kutafuta, unajua kisha kuwa kijana na nyumbani kuwa tegemezi na hali yangu kuona, maana mimi nilianza kujitambua tangu niko shule. Kajua ulemavu sio kwamba ndio kushindwa kila kitu. Kwa nilivyomaliza shule nikaenda nyumbani nikaona matokeo hakuwa mazuri kivyo. Ikabidi nitoke nyumbani kuja mjini kutafuta. Ya, nimekuja hapa mjini sielewi, nimelala sana nje, unajua hapa hapa stand. Lakini namshukuru Mungu aliniinulia mama mmoja. Ya, kwa sababu nilikuja hapa nikawa nafanya vibiashara tu vidogo vidogo. Kwa namshukuru Mungu kuna mama aliniona kwenye hizo hizo biashara nilikuwa naimba kwa sababu ni kitu ambacho nacho. Nikiwa nauza naimba imba, kuna mama akanisikia. Kwa ndo akanichukua akaniambia tu mimi nikiwa nahubiri wewe unaimba.
Ah, okay.
Ya.
Ni biashara ipi hasa ambayo ulikuwa unaifanya kipindi hicho?
Ya biashara kama hizi pipi pipi nilikuwa nauza hapa stand ya. Pipi bigiji hivyo.
Okay. Sasa kwa sasa hivi una trendi kwenye nyimbo ya Nandy. Unajisikiaje sasa?
Ase mimi namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa naamini katika ninachokifanya na naamini kumtumikia Mungu sio hakuna hasara. Kwa naamini, nilikuwa naamini ipo siku tu Mungu ataniinua na bado naona ananiinua. Kwa hadi Nandy kuniposti na kuona nimeimba nyimbo yake akaiposti, mimi naona ni viwango vikubwa sana kwa sababu ule ni mtu mkubwa ameshaendelea, ni ameshabarikiwa hivyo.
Okay. Na kwa hapa sasa ukiachana na hapa unakokuwa unafanya ile huduma ya kuweza kuimba, kuburudisha watu wengine, huwa unafanya huduma tena wapi? Sehemu nyingine?
Ya makanisani, kwenye mikutano napata mialiko. Hivyo.
Okay. Na kwa watu ambao wana hali kama ya kwako, wengi zaidi huwa ni watu ambao wanategemea sana kuomba bila, lakini wewe umekuwa extra zaidi. Tuseme ni kama unapata sadaka hivi.
Ndio.
Unajisikiaje na kwa nini uliwaza hivyo?
I say, yani unaona hilo wazo la kuomba omba silipendi sana. Na nikiona watu yani inaniumaga, ila basi haina jinsi, siwezi kumbadilisha mtu. Wengine wameshaona kama kazi, ila sio nzuri kiukweli. Ndio maana hata mimi nilivyokuja mjini, wazo la kwanza ilikuwa ni kufanya biashara. Nitafute chochote cha kufanya nifanye, lakini sio kukaa barabarani kuomba. Ya kwa najisikia vizuri kwa sababu hata hii kazi mimi kwangu ni kama kazi, ni huduma nayoipenda, lakini Mungu amefungua milango kupitia hii huduma. Watu wanabarikiwa, wanipa chochote, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Ndio.
Na unawaambia nini sasa hao watu wengine ambao Wao huwa wana nature hiyo kama ya kuomba. Of course wewe hauko kamili, lakini kuna watu wengine kama ulishai kutoka hapa ukaenda labda posta, utaona watu wana miguu, wana mikono na kila kitu, lakini bado still wanaomba. Lakini wewe umekuwa tofauti, unawaambia nini sasa?
Nachoweza kuambia ni kwamba kwanza watambue kuna kusudi Mungu ametengeneza kwenye maisha yao. Lakini pia wajibidishe, yani wajaribu kumwomba sana Mungu awape hekima na neema, yani wajibidishe katika vitu vya kufanya vizuri vya msingi. Vipo vitu vingi sana, unaweza ukafanya biashara, unaweza ukafanya chochote ambacho kinaweza kikakupa kipato bila kutegemea kukaa tu, yani ukae tu ujue hiyo hata inakela. Unaweza ukapita kila siku mtu unamkuta unamsaidia kila siku, basi aombe kama kweli hana future, yani haoni cha kufanya, aombe hata kwa muda kadhaa, lazima atapata tu chochote. Aanze na biashara hata ndogo, naamini Mungu atafanya katika hiyo biashara yake. Ndio.
Na msanii kama Nandy ameweza kukuposti, ungependa kufanyia nini kitu kingine extra zaidi ya hicho?
Yaani kuniposti tu ni kubwa sana, ila kwa atakavyopenda Mungu, yani atakavyompa neema, atakachojisikia kufanya chochote kikubwa kwangu mimi napokea. Hata kufanya naye cover hiyo nyimbo, hata kufanya naye nyimbo nyingine gospel, Nandy anaweza kuimba gospel vizuri. Anaweza kufanya mambo akaenda vizuri zaidi.
Na una nyimbo zako binafsi labda ambazo ushai kuzifanya?
Au nyimbo zipo ndo tunaandaa, tuko kwenye process za kurekodi ila bado hazijakamilika. Kwa Mungu ni mkubwa, atafanya ile jambo. Ndio.
Okay. Basi kwanza no, Watanzania unataka wakufanyie nini sasa?
Oh. Yaani nachoomba kwa kweli kwa Watanzania na watu wengi, maana sio Watanzania tu, ni watu wengi wananitafuta DM, wana comment hata wa Kenya huko na wapi. Popote atakaponiona, yani popote atakaponiona mimi nilikuwa naomba support yao sana, kwa sababu nimeamua kumtumikia Mungu na kumtumikia Mungu huko ndo natakiwa nipate riziki, nipate chochote, kwa sababu maisha yangu nimewekeza huko. Kwa atakapoona popote wa support, watakapoona kazi yangu popote wa support, ya wanitie nguvu, na mimi naamini nitafanya mambo makubwa sana, watabarikiwa na wengi watabadilika na kuokoka na kumuona Mungu zaidi kupitia mimi.
Na unatamani endapo utaondoka hapa duniani uache legacy ipi ambayo ulimwengu utakukumbuka nayo?
Ya, mimi nataka niache historia moja nzuri sana. Yaani niache kitu kizuri ambacho kila mtu atakuwa akisikiliza au akiona ajivunie na yani apate kitu kikubwa kupitia hicho kitu. Ndio.
Basi nikushukuru sana.
Sasa nashukuru sana na mimi yani mnavyokuja hivi naona kabisa ni hatua kubwa nazidi kupiga. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, Mungu aendelee kuwapa moyo huo huo. Yani mnatoka huko mnanifuata nilipo. Sasa ni kazi nzuri sana, jambo jema sana.
Asante sana.
Ndio, asante sana.
Na taja nani Instagram yako ili watu wakutafute.
Ya Instagram yangu natumia po_samuel_16. TikTok unaweza ukanipata kwa Paul Samuel, YouTube unaweza ukanipata kwa Paul Masauti, ya Facebook Paul Samuel hivyo hivyo.
Paul Masauti. Okay, bana tunaweza tukamtafuta kwenye ukurasa wa Instagram kwa Paul Masauti. Paul underscore Samuel.
Paul_Samuel_16.
Yes. Na TikTok hivyo hivyo pamoja na Facebook pamoja na YouTube akiitwa Paul Masauti.
Paul Masauti.
Bwana, ndo namna tunavyoweza kuhitimisha hivi na ndugu yetu Paul hapa ambaye anafanya vizuri kwenye wimbo wa Nandy mpya wa Asante. Bwana, tuendelee kwenda kumsupport, tukasubscribe kwenye YouTube channel yake, lakini pia tukamfollow Instagram pamoja na Twitter na Facebook ili tuendelee kusupporti kazi yake ya Injili anayoifanya. Asante sana.
Umenikumbuka na mimi, mbona siamini, takulipa nini? Asante Baba, asante Baba, asante Baba, ninakushukuru Baba, asante Baba, yeah, asante. Wewe ni Mungu, huchelewi wala hawai, unafanya mambo kwa wakati na kuamini. Yale machungu hayakuja kunitoa, yalikuja kunipa imani na kukuamini. Nitakushukuru kama nikipata leo, nitakushukuru kama nikikosa kesho. Mimi ninachojua wewe una upendeleo, na fahamu zako zimenizidi upeo. Leo zamu yangu.
Asante